Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu ambacho tumekipa unwani ya utamu wa ndoa. Leo biidhnillah wa bimashiatihi tunaendelea na nasaha zetu zinazomuhusu binti, jinsi gani ataishi na wakwe zake au jinsi gani ataishi na mkwewe. Hapa tunayemkusudia hasa ni mkwe wa kike, mama mkwe, kwa sababu ilivyozoeleka na kiuzoefu ndio hivyo kwamba matatizo mengi majumbani yakitokea sana sana hayatokei, yani yakitokea kati ya binti, yani mke wa mtu na wakwe zake, sana hutokea kwa mama mkwe na mkwewe, lakini sio kwa baba mkwe. Kwa hiyo tunatoa nasaha hizi ziwe ni kama ni tiba, ziwe ni kama ni dawa ambayo itatibu tatizo hili. Maana leo tunampa nasaha nani binti, alafu inshallah katika vipindi vijavyo, wakati ujao mbele huko inshallah tutakuja kumpa nasaha mama mkwe mwenyewe. Tutakuja kumpa nasaha mama mkwe mwenyewe, na yeye pia ni binadamu, anatakiwa kuambiwa, maana naye pia akosea. Kwa hiyo tutampa nasaha kadhalika, usije ukashangaa kwamba mbona nasaha hizi twapewa sisi tu mabinti, sisi wake tu wa watoto wao, wao hawapewi. Hapana, kila kitu ni taratibu, mambo ni kwa zamu. Hivi sasa tunazungumza na binti, tunazungumza na wake hawa, baadaye tutazungumza na mama mkwe. Sasa leo tutaanzia sehemu inayosema hiya ummuki walakin lam talidki, mama mkwe wako ni mama yako. Hiya ummuki, mama mkwe wako ni mama yako, walakin, lakini, lam talidki, hakukuzaa. Mama sio mpaka akuzae. Mama wa mwenzio ni mama yako. Mama wa mwenzio ni mama yako, watakiwa umuheshimu kama unavyomuheshimu mama yako mzazi, kwa sababu huyu naye ni mama yako. Sasa ukiangalia ni mama wa mumeo, uzito umeongezeka zaidi. Tukisema mama wa mwenzio au ndiyo mama wa mwenzio ni mama yako, ni kwamba tumechukua ni kwa ujumla, lakini sasa tukichukua kwa khas, mama wa mumeo unayempenda, ambaye yeye ndiye sababu ya kupatikana huyo mumeo unayempenda, anayekupa raha zote. Kwa hiyo huyu ni mama yako. Kinachotakiwa ni nini? La tatadakhali fima yuqaddimuhu zawjuki liummihi, la tatadakhali fima yuqaddimuhu ummuki yuqaddimuhu zawjuki liummihi. Kinachotakiwa dada yangu ambaye unanifuatilia sasa hivi, usiingilie nini?
Usiingilie katika mambo yanayohusiana na mume wako na mama yake, yani mama mkwe wako. Usiingilie katika vitu ambavyo mumeo anampa nani? Anampa mama yake ambaye ni mkwe wake. La tatadakhali fima yuqaddimuhu zawjuki li ummihi, usiingilie kabisa. Kama utaingilia vitu hivi utaleta matatizo hapo nyumbani, kwa sababu kila unavyojifanya wewe una nafasi, lakini yeye ni mama yake, ana nafasi yake kama tulivyosema huko nyuma. Kwa hiyo ukiona mambo yao wenyewe wanafanya, mume wako kaja akamletea mama mkwe wako hiki, kamfanyia hivi, wewe usiingilie. Hadha la yanik, hayakuhusu, hayakuhusu. Na utakapo kuyaingilia haya yataleta tabu. Fuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, min husni islami lmari tarkuhu ma la yanihi. Huu ndo Uislamu safi kabisa, katika Uislamu mzuri wa mtu kabisa, ambao akiutumia akiufanya nini, ni kuacha mambo ambayo yasiyomuhusu. Pilipili usioila ya kuwashia nini, haya kuhusu haya. Kwa hiyo cha msingi, la tatadakhali fima yuqaddimuhu zawjuki liummi hal kadhalika wama yahabuhu laha bal saidihi ala an yakthura alataa laha. Kinachotakiwa wewe ufanyeje? Yani umsaidie mume wako azidi kumpa, sio amnyime. Azidi kumpa mama yake, sio umnyime. Cha msingi ni kwamba wewe umsaidie mama nani mumeo azidi kumpa mume nani mama mkwe wako, lakini sio uingilie ukaona wivu kwamba kwa nini ampa mama yake hiki na kile. Yeye lazima ampe. Wabilwalidaini ihsana, kama unavyotakiwa wewe uwatendee wema wazazi wako, naye pia atakiwa awatendee wema wazazi wake. Waalami ukhtah, elewa, jua ndugu yangu, jua nini? Annahu mahma kana zawju yuhibbu zawjatah fa innahu fi a'maqi nafsihi la yastati'u listimrara fi taqdiri zawjatin takrahu umma. Naam, elewa kwamba vyovyote itakavyokuwa, vyovyote atakavyokupenda mume wako, mume wako anakupenda kweli kweli, mpaka wewe wakiri kwamba kweli mume wangu ananipenda, sina wasiwasi. Lakini elewa, hatomuheshimu, hatompa heshima, na pia hatompenda mwanamke ambaye hamuheshimu mama yake. Hilo lazima ulijue. Usione kwa sababu hakupenda basi ndio umepata fursa ya kumkandamiza mama yake, umepata fursa ya kumsema vibaya mama yake, umepata fursa ya kumdhalilisha mama yake. Hapana, hapana, hilo lijue. Kwa hiyo mahma kana zawju yuhibbuki, vyovyote itakavyokuwa kwamba mume akupenda, fa innahu fi a'maqi nafsi la yastati'u listimrara fi taqdiri zawja takrahu umma, hawezi kabisa. Kama wewe unamchukia mama mkwe wako, mama wa mume wako, elewa wazi kwamba mume wako hatoweza kuvumilia hilo, hatokupenda na lazima utaleta tabu tu. Kwa hiyo mpende mama mkwe wako. Ukipenda boga upende na ua lake, Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Hivyo ndivyo ilivyo. Mpendo wa mtazamaji wa Africa TV, dadangu, sisi ni watu wa kutoa nasaha. Tunachokitaka ni kheri ipatikane. In uridu illa lislah, mimi sitaki jengine isipokuwa nataka nyumba ziwe nzuri, mambo yaende vizuri, ukae na mume wako vizuri. Kukaa na mume vizuri hakuji tu hivi hivi, lazima kuwe na maandalizi. Ukitaka raha utapata raha, na ukitaka karaha utapata karaha. Kwa hiyo lazima uyafuate haya. Wa'lami, jua, wa'lami anna zawjaki qad yataghadha an ba'dhi hafawatik wa akhtaik fi haqqihi hu illa annahu la yumkinu an yansa isaataki li ummihi. Naam, kaa utakavyokaa na ujue kwamba mume wako anaweza akafumbia macho baadhi ya nini, Anaweza akafumbia macho baadhi ya makosa yako na kuteleza kwako katika haki yake yeye. Yani maana kuna haki ya Allah na kuna haki ya mume wako. Haki ya Allah hawezi kusamehe kabisa, anamwachia Mungu yeye mwenyewe, na yeye lazima aisimamie uitekeleze. Lakini haki yake yeye mwenyewe kama mume wako anaweza akasema samahtuki, nimekusamehe, lakini ya Allah ni yeye mwenyewe. Sasa huyu mume wako elewa kwamba anaweza akafumbia macho matatizo yako, yani makosa yako unayomkosea yeye, akasamehe na akajifanya kama hamnazo, lakini la yumkinu an yansa isaataki li ummihi, hasahau kabisa unapomkosea mama yake, hasahau. Hilo lazima ukikaa ulijue. Hii ni elimu nakupa, kama ulikuwa hujui jua. Naam, lazima ulijue. Mpendwa wa mtazamaji, dada yangu, ukhti yangu, kad tajidina ba'dha sulukiyati allati la tujibuki min himatik, unaweza ukakuta baadhi ya tabia ambazo hazikupendezi kwa mkwe wako, maana naye ni binadamu, hakukamilika, na tabia pia tofauti. Watu wana tabia, kuna wengine wana tabia za hasira, kuna wengine ni wapole, kuna wengine wana maneno mengi, kuna wengine hawana maneno mengi, kuna wengine ni wacheshi. Sasa ukaja ukakutana na tabia mbaya za mkwe wako, ikawa mkwe wako tabia zake si nzuri, silka zake si nzuri, ni mbaya. Fa'tabiriha mithla walidatik, basi wewe muone kama mama yako. Wewe ona huyu ana tabia mbaya, hana tabia nzuri, lakini muone kama mama yako. Mama yako akiwa ana tabia mbaya, je, utamtupa? Yaduka minka walau kanat shallaa, mkono wako ni wako hata kama umeparalyze utaukata. Wa anfuka mink walau kana aladhan, pua yako ni yako hata kama ina makamasi utaikata? Hapana. Kwa hiyo huyu mama mkwe wako muone kama mama yako. Nani kama mama? Utampata wapi mama mwingine? Kwa hiyo huyu ni mamio, mama wa mwenzio ni mamio. Huyu ni mama wa nani? Ni mama wa mumeo. Kuna uzito zaidi na zaidi. Kwa hiyo mpende mama mkwe wako, kaa naye vizuri, wala usije ukaleta matatizo. Kwa hiyo warhami fiha alkibar, ona huruma, muone huruma mama mkwe wako kutokana na utu uzima wake. Wajua mtu akiwa mtu mzima kuna mambo mengi yanabadilika. Mtu akishakuwa mtu mzima, mtu anakuwa kijana, anakwenda anakuwa mtu mzima, anakuwa na akili timamu, alafu inakwenda ile akili inafanyaje? Inarudi, inarudi, inarudi. Kwa hiyo kwenye utu uzima kuna mambo mengi. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutakuja kuzungumza hapa kwenye utu uzima ili upate kupaelewa.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini,